Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Ali, na leo hii viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa hapa nchini wameitikia wito wa kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar CP Hamad Hamis Hamadi kwa lengo la kuzungumza juu ya mustakabali wa vyama hivyo kuelekea katika ufanyikaji wa mikutano ya hadhara kufuatia ruhusa iliyotolewa na serikali kufanyika kwa mikutano hiyo. Kamishna wa jeshi la polisi anaeleza mikakati ya jeshi hilo katika kuhakikisha wanadhibiti juu ya matendo mbalimbali ambayo yanaashiria kuvunja amani na utulivu uliopo nchini katika mikutano hiyo.
Tutakuwa makini kusikiliza na kukusanya ushahidi wa yanayotokea kwenye mikutano hiyo. Hatutasita kuchukua hatua za kisheria kwa mtu yeyote atakayetumia jukwaa la kisiasa kufanya kitendo chochote kinachochochea vurugu na uvunjifu wa amani. Waheshimiwa viongozi wa vyama vya siasa, niwahakikishie kuwa tumejiandaa kwenda kusimamia mikutano ya hadhara ifanyike kwa amani na utulivu. Azma hii itafanikiwa kwa ushirikiano na nyinyi wenye vyama.
Hotuba ya jeshi la polisi kwa vyama vya siasa inatoa matokeo chanya kwa viongozi wa vyama hivyo, kama ambavyo wanavyoelezea baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa hapa nchini.
Hiyo tunakwenda katika mikutano na hoja, sio matusi. Lakini pia kwa upande mwingine tumelikumbusha jeshi la polisi pia na wao wanavyokuwa ni chanzo cha vurugu, wakati mwingine chanzo cha kusababisha vurugu. Kwa hiyo na wao kwa upande wao tumewaeleza mapungufu yao, mapungufu yanayopelekea jeshi la polisi wakati mwingine kuwa ni chanzo cha kuvuruga amani ya nchi yetu. Kwa hiyo tumekumbushana, nashukuru kikao kilikwenda vizuri na tunategemea kwamba mwendelezo huu basi nchi yetu itakaa katika ramani nzuri.
Ametuomba kwamba tudumishe amani katika mikutano ya hadhara. Kwa hivyo na sisi kama wanasiasa na mimi kama Demokrasia Makini, katibu mkuu, nimwambie tu, niwaambie Wazanzibari sote tushirikiane kwa hili, kwa sababu ni kweli inapotokezea fujo Zanzibar, maendeleo ya Zanzibar hatofikiwa.
Kwa vile kuitana kwetu kati yetu sisi na jeshi la polisi kumeleta faraja katika nchi yetu, hasa tukizingatia kwamba hawa ndio walinzi wa amani katika sehemu zote zitakazofanyika mikutano hii ya hadhara.
Kutoka visiwani Zanzibar, mimi ni Rashid Ali, Wasafi News.